It's very unfortunate and unajua mimi sichelewangi na maneno. It is very unfortunate na what I saw at Senior Dave's channel. It's something coming 10 hours ago. Na leo tunaongea naongea hapa kwa niko na huzuni na nimekasirika. Na kindly just subscribe this video, subscribe this channel. Kama hii video nitaweka hii channel, kama hii video naongelelea hapa itaweka at least subscribe zangu ifike 15,000, hiyo nitashukuru sana. So just bonyeza hiyo kengele, si lazima niongee mingi, ni subscribe, subscribe, subscribe. You just subscribe, tusonge pamoja. I'm not happy. By the way, usiangalie mimi ni tribe gani, usiangalie mimi ni tribe gani, usubscribe tribe ya nani, uache tribe ya channel ya nani. Let's promote each other. Yes, we are all Kenyans. Yeah, okay, let's proceed. Oh, wakati Dave alichukua house girl, Dave alitaka mfanyakazi na Dave hakuenda kwa kina huyo msichana akamtoa huko na nguvu. Alitaka mfanyakazi na akapata, na huyo mfanyakazi alikuwa anafanya kazi pale kwake. And I know Senior Dave is someone ambaye hawezi kosa kumpea mtu instructions. Hata wakati Charles alikuwa anaenda kwa Senior Dave pale, huyu msichana alikataa kufungua mlango, lakini yeye makosa alifanya, alikosa kupiga bosi yake before afungue mlango. Ikafanyika hivyo, ikaingilia hivyo. Hata Dave mwenyewe, hata huyu msichana, sijui huyu msichana mjinga kiasi gani, pumbafu nyewewe, kumbe nyani aonangi kundule. So ikaenda hivyo, akakidnapiwa, akaenda hivyo. It took so long time for you to be rescued. Umechukua karibu 3, sijui 4 months, sijui 5 months, I don't know. Around 3 months huko, 4 months, 4 to 3 months ama 2 months, 3 months there umechukua. But one month is what most it was no more than one month. Sasa wewe unafaa kwanza, unafaa ucharauze makofi na head, makofi na head na viboko na some slaps. Unafaa upige makofi ili akili yako ifunguke na uonyeshwe hizo video na mahali penye Doba amekitoa hadi akapeleka usi. Mimi sitakangi upumbavu na ujinga. Unaona? Kukua mjinga ukiwa mkubwa ni kitu mbaya sana. Ukikuwa mjinga ukiwa mkubwa ni kitu mbaya sana. In fact, kama we ni msichana ama mwanaume, kuna mchezo zingine hufai kucheza ukiwa mtu mkubwa. Eh? Kuna behavior zingine hufai kubehave sasa kukuwa mkubwa. Kuna behavior zingine za watoto, kuna ukikuwa mtu mkubwa you should not behave, alafu una behave na unatuona kama sisi ni matako yako. How can you fight Senior Dave ati Senior Dave ni amepeleka kwa gaidi? Hmm? Wewe umeona, umejua Dave ametumia tactics gani ili akufikie. Na umejua fans wamepitia mangapi. And I want this girl to watch this video. Senior Dave, mahali popote utaona huyu msichana, mahali popote utaona huyu msichana, mwambie hii video aone. Aache upumbavu, sisi ndio tulikuwa tunajua venye alikidnapiwa. Alafu anasema wewe ndio ulipeleka kwa yeye kwa ugaidi. Yaani maskini akipata matako yake matako inalia mbwata. Maskini akipata, maskini mtu maskini akipata anaweza kuwa na jeuri ile sasa siku inakuanga. Yaani maskini before apate kitu, maskini anaweza kusumbua. Oh, sasa hii tunaenda rada wapi? So sijui hauna kazi. Ah, mambo ni vipi huko? Wacha apate hata ka contract kidogo, anafanya kazi hata kusahau. Anakusahau, anasahau ya kwamba alikuwa na mtu anaitwa kuna amesahau kuna mtu alikuwa anampigianga simu wakati alikuwa na shida. Sasa hiyo unaweza pata kama unamtafuta na simu sasa niko busy. Oh, tuonane kesho na kesho hii hakuji. Sasa maskini akipata ni shida sana. Sasa huyu msichana ametibiwa, ajui Senior Dave sana amepitia mangapi kama ili Dave afikie huyu, manake Dave kufika kwa magaidi haikuwa kazi rahisi. Hiyo dhabihu Dave ametoa ndio imemsaidia. Alafu huyu msichana anasema ana fight Dave, Dave anapeleka kwa wagaidi. Pumbavu wewe. Bagas.